Kuni spoil na magift, I will be happy, happy, happiest in the world. Okay guys, karibuni kila mtu, tuko na harusi date 20, date 26 of April. But si mimi naolewa, my sister. Unajua mimi ni last born. Mimi kwetu ni last born. So sasa huyu ni Muislamu na huyu ni Muislamu, najua Abdullahi, wewe ni Muislamu na unaongea vibaya na kuna Ramadan. Wewe na wewe dinywa tu, hata wewe enda dinye tu mama yako, stupid. Wala msinifanye niongee vibaya. Uko side gani? Huko niko huko side ya Kiambu. Msinifanye niongee vibaya guys. Unajua sometimes sister yangu ananipigia kelele juu ananiwatch live, alafu ananiambia di, mbona unaongea nini hivyo? Unajua akinikasirikia hakuna mtu ananipia bill, hakuna mtu ananilipia bills yeye akijam. Sitaki sister yangu ajam. Naona makwapa. Sasa unaona nini? Huwezi ona. Huwezi ona, acha hizo bwana. Hakuna kitu unaona hapa. Oh, ama nikifanya fanya hivi. Asijali. Thanks for the follow. Ah, nimesahau leo. Nilikuwa nataka niseme mnifollow. Thanks for the roses. Nataka niseme mnifollow. Ah, mbona leo niko happy hivyo? Kumbe nimemaliza assignment. Nilikuwa na stress but nimeamua tu nikasema wacha nimalize tu. Nimemaliza at least kesho naweza peleka. Yaani imagine ukivaa dera unapendeza. Sasa si mimi napenda hata nguo zangu mingi ni dera. Hivyo ndo nakaa nikivaa dera. I look so demure. Si ndio? Nakaa hapo kutembelea. Looking good. JB, JB mambo. Thank you my love. Thank you so much. Guys, kuna video nimepin. Nimepin video yangu tatu. Iko almost inaenda viral guys, mwende mnisupport hapo. Tafadhali na mnifollow, make sure unanifollow, mnanifikisha 20,000 followers. Tafadhali. Nawapenda. Check your DM. Uko na mazuri unanitext, mimi sifunguangi DM zangu. Ziko mo basi sijui nifungue gani niachane na ziko mingi. We kama uko na mazuri tu nitaangalia basi. Kama uko na kazi guys, mimi niko hapa naweza advertise. Thank you JB for the roses. Kama uko na shop unataka mtu wa kuadvertise, I'm here, I'm here. Mnitie kazi na waitisha tu pesa kidogo tu. Per day 5000, the whole day 5000. Naingia live saa 3 natoka saa 3 ya usiku, 5000. Advertise, ku advertise kama uko na cream, kama uko na manguo, anything. Bora tu mnanisupport. Wa shape. Shape nimezaliwa nayo, si ya Saki, sijaenda kwa Sakina. Umeolewa? Hata mimi siko, wacha tu kwanza ni graduate. After graduation ndo nitafikiria mambo na kuolewa. Basi hizi wacha tu ni focus kidogo tu kwa masomo, kidogo tu. Hiyo tu. From next year ndo tutajua venye itakuwa. Kwanza wacha sister yangu aolewe. Kuna sister yangu mwingine ako mbele yangu. Unajua sisi Waborana, sasa mtu mwenye ako mbele yako lazima aolewe, lakini wewe hufai kuolewa. Sasa mdo mkubwa wako akiolewa ndio hata wewe sasa unaolewa. Ume understand? Na kusubiri sawa. Nimesema mnipee kazi ya kuadvertise guys. Per day 5000. Niko Kiambu. Hebu ni text basi. Tunaingia live tunauza kama ni nguo, nguo zote mi navaa. Navaa naonyeshana, tunauza hivyo. For example, kama nimeingia saa 4, kutoka ni usiku. Kama uko ready, ni sawa. Mtaniambia kama mko that nini, network yangu imepotea. Sawa, niko Kiambu. Na kusubiri. Utuaridi, kwani uko na shop ama? Prison. Prison wapi? Woza. Prison ya nini? Nataka kuniweka jela. Mi nimesema tu hapo kwa advertisement. Network yangu nayo imepotea tu.
Unstable connection. Sijui rada ni gani. Unstable, nasema ni stable. Sijui hujui umeenda wapi? Town Kiambu prison Zirani. Oh, mi nilikuwa na joke. Mi siko Kiambu, mi niko Nairobi. Nilikuwa na joke. Wa. But kama bado iko, kama kuna shop nitakuja tu ni advertise nirudi. Iko tu sawa bado. Uni text. Uni text nini inbox. Kazi tu. Mambo ni live, kazi kazi tu. Ni kujituma by the way, ni kujituma na unaweka God first, everything will be okay. Yeah. Sahi kuna marafiki wangu wananiambianga, "Haki Dee, tunatamani maisha yako." Nashangaa kwani mi nakaa aje? Ah, life yangu kwani iko aje? Eh? Watu wanasemanga Dee, like natamani hiyo maisha unakaanga. Wa, mi mwenyewe nilikuwa nataka nikae maisha mzuri. Sasa watu wanasemanga Dee, tunataka kukaa maisha unakaa. Eh, kwani mi nakaa aje? Mashallah, uko na body poa. Thank you. Sasa hata mimi sijui. My friends wakikuja kwangu wanasemanga hivyo. Na niko na beard peke yake kwa nyumba. Wa, ni Mungu tu, imagine, ni God. Wallahi billahi. Mi nasema tu ni Mungu. Like ni sawa tu. Lakini guys, nimesema mnitie kazi. Mi nataka kazi ya kuadvertise. Na nunua kila kitu. Nimenunua nini? Mi niko na, nishanunua blender. Niko na blender. Nimenunua blender na 8K ile original. TV sawa, unaweza nibuyia TV. Ile kitu mimi nilikuwa nataka kwa nyumba, saizi nataka TV, nataka woofer. Unasikia? Nataka TV, woofer. Niko lakini kuna blender. Nimenunua blender. Ile original ile ya Promise hiyo mbili. Waza uko serious? Want to buy for me TV? Okay. We will talk WhatsApp if you want to promote me. Okay, mi nasema kenye mi nataka saizi ni TV. Unajua mimi hata nikimaliza shule nitakuwa tu na hustle huku Nairobi. So nilikuwa nataka TV, nilikuwa nataka woofer. Niko serious. Wallahi ni sawa tu. Mambo ya Mungu tu. Alafu by the way, my fan, like fans yangu mwingine pia amenibuyia curtain. Yaani mimi napendwa guys. Like amenipigia simu akaniambia Dee kujia curtain, yeye ni mtu anashonanga curtain, so nikamuadvertisia curtain yake, akanishonia curtain ya nyumba. Clock it. Sasa nilikuwa nataka nini? Niwaambie nini? Nilikuwa nataka, what is that called? Okay, TV na woofer, namba ya WhatsApp. WhatsApp nitakupea, unitext, unifollow alafu unitext nitakwambia. Kwa nataka TV, woofer na ile kiti ya hivi inaenda hivi na hivi. Hiyo kiti inaitwaje? Ile kiti, hiyo kiti tu hiyo. Si mnajua tu hiyo. Hiyo kiti Muhammad. Ile kiti. But bado kama mnataka kunitumia do, my M-Pesa is my M-Pesa number on the screen. Yeah. Acha kuongea, niko ready ku. Wewe unaidanganya, unasema uko ready kwa kila kitu. Haya, hapana, sikudanganya. Okay, basi tuma 30,000 na hiyo M-Pesa. Hiyo 30K inaweza tosha TV na woofer. Hiyo 30,000 TV na woofer. Woofer si ni ya 55. Woofer ni 5500. TV ni how much? Mnataka kunibuyia inch 32 inch ama? Ni sure? Okay, umenifollow? Hebu nione kama uko serious, unajua lazima unifollow. Hata hujanifollow. No, haya hapana, wewe unanidanganya, siamini. TV 32 inch, for the comrade 32 inch iko tu sawa by the way. Yeah, sure. Iko sawa.
Lakini sasa niwaulize, sasa mimi nilikuwa nawapigia story 40. Kuna 40 inch. Sawa, hata hiyo ni sawa. Bora yake tu ni watch. Mimi ni mtu wa Arsenal, msinitusi. Bora yake tu ni watch game kwa nyumba. Siku inatoka toka nje nikienda ku watch game. Ni sawa, lakini guys niwaulize. Sasa mimi nilikuwa najitolea niwapigia story hata mwezi tap tap the screen. Wala mmenikasirisha. Hamtaki kunitaptapia screen. Mfanye fanye hivyo. Radi. Mutaptap screen at least hata mnifikishe hata 1K likes. Sijafurahia. Leo nataka nikae live mpaka 2.